Tunakutana wote katika The Weekend. Mimi naitwa LAWTY. Leo kidogo muonekano wangu umebadilika. Nasema jamani ni nani? Ni mimi hapa naitwa Lati kutokea StarTimes. Kumbuka The Weekend inakujia kila Jumamosi ifikapo saa 2 kamili usiku na marudio yanakuwa kila Jumapili saa 3 kamili usiku na Ijumaa. Kama ulimiss Jumamosi na Jumapili, basi kuanzia weekend yako ambayo ni Jumamosi na Jumapili unaitazama hii hapa Ijumaa kuanzia saa 1:30 jioni. Guess what? Nimebadilishwa kidogo leo. Yaani ngoja leo niku design kidogo. Anafahamika kama Irada ambaye ni mbunifu wa mavazi nchini Tanzania. Nimependa aina ya nguo zako ambazo unazo. Tofauti na ukienda kwa wabunifu wengine unakuta tu ni sketi, suruali, sketi, suruali, makoti. Lakini kwako pia kuna magauni, kuna madira na vitu vingine. Irada ni nani hasa?
Irada ni stylist na ni mbunifu wa mavazi ya kike. Ni mbunifu wa kike wa mavazi ya kike na sasa hivi tunaingia kwenye mavazi ya kiume.
Okay.
Alianza kama miaka 2 iliyopita kwenye kiprofessional sasa kwenye swala la styling and ubunifu wa mavazi, lakini movement za kuwa stylish, kupenda fashion zilikuwa kwenye damu, yani iko kwenye damu tokea mwanzo.
Okay. Okay.
So nikaamua tu the passion that I have for fashion style sasa ni transform iniingizie kipato.
Okay.
Nikaona nitupie jicho upande huu wa tasnia ya ubunifu wa mavazi kwa sababu niliona kuna kitu kimepungua ama kuna kitu watu fulani tunakosa ama watu wa aina ya mimi ambao niliwalenga wanakosa. So nikajikita huku kama ulivyosema kuna utofauti ukilinganisha na wengine maeneo yako yale ya kujidai ya visuruali na vimini.
Okay. Yeah.
So nikaona kuna haja ya aina hiyo ya mavazi uliyoitaja na kama ambayo sisi tumevaa, kulikuwa kuna haja hiyo hasa kwa watu wa maofisini na watu ambao wanaenda maeneo tofauti tofauti, kama kuna shughuli maalumu ama kuna mkutano maalumu, mtu anakuta mavazi ya aina hiyo anakuwa anakosa ama ni nadra sana kupata.
Okay.
So huyo ndo Irada.
Irada huyu ambaye alianza kazi hii ya kuwa mbunifu miaka 2 iliyopita, lakini alikuwa anafanya kazi. Aliacha kazi ya kuajiriwa akajiajiri. Mara nyingi watu kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri inakuwaga ngumu. Kulikuwaje hapo?
Kwanza kama nilivyosema, fashion na style iko kwenye damu, na sometimes inafikia wakati mtu unaamua ufanye maamuzi ambayo yataenda kukupa taswira ya mfumo mzima wa maisha yako utakavyokuwa unaelekea. So mimi niliamua kufanya maamuzi ya kujichagua mimi na ndoto zangu na kile ambacho nilikuwa ninakiamini kwa wakati ule na ambacho ni fashion na style. So haikuwa ngumu sana, unasema kwamba ni ngumu. Japokuwa ni uamuzi ambao unahitaji power na unahitaji uthubutu. So haikuwa ngumu sana, ilikuwa ni rahisi kama kulala na kuamka tu, kwa sababu kiko kwenye damu. It's my passion, it's what ninapenda, na nikaona it's about time iniingizie kipato. So haikuwa ngumu sana.
Okay. Haikuwa ngumu sana, ndio maana ni kama kulala na kuamka akaamua kujichagua kwa yeye. Na mimi ndio maana nikaamua kumchagua Malaika kutisha kwenye upande wa makeup ambaye anapatikana Sinza maeneo ya Kijitonyama. Umeshiriki, I mean, kuna kuwaga na awards hizi za masuala ya mitindo pamoja na vitu vingine. Toka umeanza ushashiriki awards ngapi na awards ngapi ushapata?
Okay, nina awards mbili tokea nimeanza. Nina Stara Fashion Awards ya mwaka 2017 ndo ambapo nilikuwa nimezindua Irada Style.
Yeah.
Nikashinda as Emerging Designer of the Year, yani designer chipukizi ama designer mpya.
Okay.
Alafu mwaka 2018 nikashinda award, no, 2019 mwaka uliopita.
Yeah.
Nikashinda award ya Exhibitor of the Year kwenye pia Stara Fashion Fashion Week, ambao banda langu lilionekana ni banda bora la mwaka huo la fashion, limekaa fashionable, limekaa kistyle.
Okay.
Na pia nilikuwa nominated kwenye tuzo za Emerging Designer of the Year za Swahili Fashion Week mwaka 2019, lakini hiyo sikushinda. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, lakini kutambulika na kuwa kwenye kinyang'anyiro kuweka kwenye hiyo award kwangu mimi it was something. Na pia nilishindanishwa ama nilikuwa kwenye kinyang'anyiro cha fashion icon of the year ya tunzo za kutoka Nigeria, lakini pia hiyo sikushinda, lakini nilikuwa nominated. So pia kutambulika mbunifu kutoka Tanzania kwenye Fashion Awards za Nigeria kwangu mimi pia ilikuwa kama ni fursa pia.
Okay. Umeshinda tuzo mbalimbali lakini Stara ni mojawapo.
Mavazi yako ni wewe mwenyewe unayahitaji apart from Irada Style, yanaitwa stara ama yanaitwaje?
Well, stara ni kwenye stara ndiko nilikojikita, lakini stara ni ya kila mtu na Irada Style ni ya kila mtu, especially kwa wale watu wenye kaliba fulani hivi ambao wangependa kuonekana muonekano smart, classic, sophisticated, lakini wako katika heshima. Huko ndo hasa imejikita. So huko ndo Irada Style iliko. Na hata wakati naianzisha nilikuwa nimelenga watu aina hiyo. Na watu aina hiyo wako maofisini, kwa sababu tunaona watu wako ni wizara tofauti tofauti au maeneo tofauti tofauti ya kazi, kuna aina fulani ya mavazi unatakiwa uwe nayo. Kwenye maofisi nikaona kuna hiyo haja, kwenye biashara watu wanavyofanya biashara zao mbalimbali na maeneo mengine yoyote ambayo mtu anaweza akavaa kistaarabu, anaweza anaenda kwenye harusi, anaenda kwenye party, anaenda kufanya presentation somewhere. Unajua mtu mfano unaenda kufanya presentation unasema ah, leo nataka nitupie, lakini uvai mavazi ambayo ukitokeza mbele za watu unaweza ukahisi aibu kukaa ama ukawa unajificha ficha. Yaani kuna aina fulani hivi ya mavazi ambayo utajichagulia.
Kuna ile unakaa hivi, yani wa nyuma unahisi nyuma ananiona.
Ehe. Unaelewa eh? Sasa kwa nini instead of kuwa na hiyo once in a while, kwa nini hiyo isiwe ndo lifestyle yako? Yaani una aina hiyo ya mavazi ambayo uko comfortable kuingia popote pale na uka look presentable, fashionable, uko kwenye fashion, uko in style na ukaonekana kwamba ume stand out. Kwa sababu mwisho wa siku upekee ndio kitu ambacho mimi kinanifanya pia na kinanitofautisha na watu wengine. Kwamba ukivaa Irada Style utakuwa ni wa kipekee. Na kama utaweza kawa umefuatilia signature zangu ama style zangu, mtu akitokea unaweza kahisi, huyu sio Irada Style, huyu kavishwa na Irada nini? Hata kama si mimi nimemvisha, lakini kuna signature ambayo nimeiweka ndo hapo.
Lakini hivi karibuni kidogo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kuna comment sana, hasa kwenye page yako nimefuatilia. Wanasema ulivyoanza tofauti na sasa hivi. Siku hizi kidogo yani kama wanakwambia kama unatoka hivi, yani watu wanahisi yani kama wale watu ambao ulikuwa unawalenga wanahisi kama unawakimbia hivi.
Yeah. Unatoka, nakwambia unatoka. Yes. Yeah.
Imekaeje hiyo?
Well, kuna Irada kama mtu na kuna Irada Style kama brand. Kwenye mtandao wa kijamii mwanzo ilianza kama ni personal page tu ya kwangu tu mimi mwenyewe. Na kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi huwa tuna share vile ambavyo tunataka watu waone. Lakini sio katika masaa 24 yote ukaingiza kwenye mitandao ya kijamii. So wakati wanaosema wakati wanaanza na mimi nilikuwa ni mfanyabiashara tokea mwanzo, tokea muda mrefu sana, japo Irada Style imeanzishwa kama miaka 2 iliyopita. Lakini before hapo nilikuwa mfanyabiashara, nilikuwa na maisha yangu binafsi na share vitu vyangu binafsi. So kadri nilivyozidi kwenda, ndio maana nikasema kuna signature style zangu ambazo niliziweka zinazo ni define mimi, nilizotaka zinitambulishe mimi kama mimi. So hizo ndio ambazo watu walinizoea nazo. Lakini sasa nilivyoifanya page imekuwa page kama ni brand page, page ya biashara, ninataka watu waelewe, kwa sababu kuna vijana wananitazama, kuna wasichana wananitazama, kuna wamama wananitazama. Na kwa kuwa najua natazama na watu wengi, ninataka nipeleke ujumbe kwamba Irada hakuwa hivi na unaweza ukawa tofauti lakini ukawa bado uko kwenye heshima. Kuna casual wears ambazo sio katika masaa yetu 24 ya siku, hatuvai hivi all the time. Umeelewa? Kuna mavazi fulani ambayo mimi huwa nayavaa binafsi pembeni, lakini people they don't see me sharing on social media. Lakini haimaanishi kwamba yule si Irada. So sometimes watu wanashindwa kutofautisha Irada na Irada Style as a brand. Irada Style as a brand ni modest brand, mavazi ya kistaarabu. Lakini you can be in smart casual, umevaa labda trouser yako, umevaa na top ndefu. Moja kati ya vitu ambavyo pia vinanitofautisha ama vinanitambulisha, I always cover my head. Yani huwezi kuona nywele yangu. Now that is my style, that is my signature. But apart from that, ninadeal na watu aina tofauti tofauti. Katika mavazi ya kistaarabu kuna mwingine katoka kwenye majeans labda, katoka kwenye vimini, huwezi ukampeleka tu vup akaenda kuvaa lese vazi kama hili hapa. Unatakiwa uende naye stage kwa stage.
Mtihani ndugu yangu.
So I'm just being realistic na waonesha different sides of me ambazo hawazijui lakini zipo na ziliendelea. Kwa hiyo mpaka jana ujuzi kuna mtu kanitext kwamba huyu sio wewe, huyu si nini. I don't do hijab. Hiyo ndio tofauti. I don't do hijab. Hijab ni vazi la kiheshima la kidini. Mimi I don't do that. Nafanya stara. Stara ni ustaarabu katika mienendo yako ya maisha, namna unavovaa, namna unavyoongea. Now that is me. So watu wanasema kwamba unatoka, no, sitoki, ila ninaelewa nina deal na watu aina gani. Kuna vijana lazima urelate nao, yani wakikuangalia ajione kwamba hivi Mimi naweza nikavaa vile kweli? Unatakiwa uende naye stage kwa sababu kwamba kumbe naweza nikavaa suruali yangu hapa afu nikavaa ile top refu kama Irada pale alivyovaa, eh. That's what I'm trying to do. You baby steps, eh? Uende nao baby steps. So I can do both. I can be both. I can do that, I can do this. Najaribu tu kushare na the world kwamba there are different sides of me ambazo wao hawazijui, lakini nimechagua tu kushare kidogo tu kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Kumbuka leo Irada ndo ametisha mwonekano huu hapa. Naomba nikwambie nikitoka hapa kuna maongezi baada ya habari. Lakini nikukumbushe tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram ambao unaandika StarTimes TZ, lakini kwa upande wa Facebook una like page yetu ambayo ni StarTimes TZ. Hakikisha basi unatufuatilia kila Jumamosi ifikapo saa 2 kamili usiku. Namaanisha The Weekend.
So hii ilikuwa ndo collection yetu ya 2020. Lakini kwa mwaka sisi wa Tanzania, wenzetu wanakuwa na seasons, wanakuwa na misimu. Kuna msimu wa jua, mvua, kipindi msimu wa mvua, msimu wa jua, msimu wa baridi. Sisi pia tunayo, lakini ukiangalia inayo dominate sana ni kipindi cha kiangazi. Kinapiga jua linawaka hatari. So huwa hatudeal sana na hizo misimu kudesign kitu kulingana na msimu, si tusubiri msimu wa mvua, si jua, tunaangalia tuko tuna ukanda huu wa jua kali, so tuna design vitu vya aina hiyo. So pia naangalia material ama vitambaa ambavyo vinaendana na hali ya hewa yetu, japokuwa kuna changamoto sana katika upatikanaji wa material kwa hapa kwetu, especially kama unataka kuweka details tofauti tofauti kwenye nguo yako, bado kuna changamoto hiyo, yani kuna ukakasi hapo kwenye masuala ya material, lakini so far tunaendelea kushirikiana nao wauza material wenzetu na vitu kama hivyo. Lakini kulikuwa kuna hii collection nyingine, hii ilipanda kwenye Jamaa Festival kwenye fashion show ya ile, yes, ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay. Yeah, ilokusanyisha na wasanii ile. Yeah.
Tulimix kitenge pamoja na material nyingine. So unaona kitu kama hiki. Hichi ni kitambaa cha kawaida lakini tumemix na kitenge. Hizi ni zile details ambazo tunaweka kwenye outfit iweze kustand out. So vitu kama hivi unavipata kutoka Irada Style peke yake. Lakini pia moja kati ya achievement ambazo tulizipata ama tumezipata mpaka sasa hivi ni kuwavisha ma fashion icons ama ma fashion legends, ma legendary wa fashion Tanzania na mamisa ambao wana majina wanafanya vizuri hapa Tanzania na nje. Hii nguo alivaa mwanamitindo wa kimataifa Miriam Odemba kwenye fashion show ama kwenye forum ya Tanzanite ambayo iliandaliwa na Khadija Mwanamboka.
Okay.
Kwa mara ya kwanza kabisa toka aondoke Tanzania ndo alikuja kufanya kazi na wabunifu wa ndani na nje ya nchi. So yes, niko vyema.
Hiyo nayo pia umeitengeneza? Nilikuwa najua.
Ukajua red made?
Gani?
No. Tulimtengenezea Miriam Odemba na kwa kweli aliitendea haki. Aliitendea haki. Rangi ya kama unavyoelewa forum yenyewe ilikuwa inaitwa Tanzanite. So blue ndo ilitawala kama kito cha Tanzanite cha Tanzania. So special events unaweza ukavaa kitu kama hii. Mtoko wako maalum.
Inakuchukua muda gani mfano kama nguo kama hii? Kwanza, yani procedure kuanzia material mpaka kuitengeneza. Yani mpaka mtu anaenda kuivaa. Yani zile procedure ya kuiandaa hiyo ipatikane.
Kwa kawaida inaweza kawa kama wiki moja kama kitu sio complicated sana. Lakini kama ninajijua nina jukumu kubwa mbele yangu linanisubiri, huwa ninachukua miezi miwili kuandaa kama ni collection nzima ama miezi mitatu, sababu nakuwa nimeshajiandaa kisaikolojia, kuna kitu fulani kinakuja. Hii alivaa Victoria Martin ambaye alikuwa ni former Miss Tanga.
Okay.
Victoria Martin anatambulika kwa ulimbwende wake, urefu wake, na hii aliivaa kipindi ambacho ni mjamzito. Ehe. Kwa nini imeweza kumtosha? Naona kama ni ndogo, eh? Nilizingatia material ambayo nitatumia, mtu wangu ninaenda kumvisha ni mjamzito, tumbo lake linaonekana. So nikatafuta material, hii ni velvet, ina stretch, inavutika. So wewe as a designer unatakiwa ujue unaenda kumvisha mtu aina gani, ana umbile gani, lita complement figa yake vipi. So nilikuwa najua mtu mjamzito, hii itaenda tamkaa vizuri.